Tanzania tunakumbazwa na matukio baada ya tatizo na sio kutatua tatizo ili kuzuia hichi kitu kisitokee. Kwa mfano, hili swala la kivuko lilishazungumzwa na mbunge wa Ukerewe katika sura mbili. Sura ya kwanza shida ya nje, lakini sura ya pili uchache wa kivuko ukizingatia idadi ya wanaukerewe. Kwa mantiki hiyo, kwa sababu kivuko ni kimoja na umbali ni mrefu, inalazimika watu wengi watumie chombo kimoja kwa sababu hakuna mbadala. Lakini kumbe tungeweza kununua vivuko vya kutosha ili sasa, ama kama tuna kivuko kimoja then tuwe tuna utaratibu wa kuweza kuwa na routes nyingi, kitu ambacho kwa nature na umri wa kile kivuko ingekuwa ni ngumu. Lakini tununue vyombo vingi ili shughuli za kiuchumi na za kijamii za wananchi katika eneo husika isiathirike. Tunasema hivi, uwekezaji wa msingi iwe kuwezesha wananchi wafanye shughuli zao za kiuchumi waweze kuzalisha. Sasa unapokuwa na kivuko kimoja kwenye kisiwa chenye watu 50,000, watu hao wanategemea waende kwenye kivuko, kwenye kisiwa kingine wakafanye shughuli za kiuchumi. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kila mtu anahitaji aweze kupata fedha mfukoni, kwa lazima mtu aende eneo B. Sasa je, tumefanya facilitation ya kuwezesha waende eneo B? Kama hakuna, watu wata take risk. Kwa maana kivuko cha watu 100 wamepanda watu 400, sijui 500, hakuna anayejua idadi. Kwa leo ukienda kuvunja bodi wakati tumeshapoteza watu 400, wakati uko unajua kabisa hivi kweli is it practicable kwa watu 50,000 kuhudumiwa na kivuko ambacho kinaweza kuvusha watu 100 kwenda kwenye eneo ambalo wanafanya shughuli zao za uchumi? Kwa ni vitu kama hivyo na kuangalia tu priorities za nchi, yani vipaumbele vya nchi.
Lakini Watanzania watajua kwamba kupitia bunge na kuna sheria mbalimbali zimewekwa kwa ajili ya mfuko wa maafa, lakini pia chombo kile ambacho kimezamisha raia wetu ni chombo cha serikali kama inavyokuwa na kwingine kote. Kwa mfano kuna sheria ya maliasili, japo ni kidogo kifuta jasho watu wanapewa raia, lakini tunajua hata magari yakipinduka mabasi raia huwa kuna compensation fulani kulingana na bima. Nimekuwa nikiangalia, nashukuru Rais alisema anatoa 500,000 kwa kila marehemu. Nikaona kwamba anatoa milioni 1. Sasa bado kama raia wanauliza kwenye mitandao, hizi ni ambazo zinatoka serikali kuu au hizi ni zile rambirambi ambazo tumeambiwa zimefika milioni 300 mpaka jana, ambazo Watanzania na wadau mbalimbali wanaendelea kutoa kama rambirambi kwa wale wafiwa. Na ukifuatilia social media, ukifuatilia kinachoendelea Tanzania, utaona Watanzania wengi wamekuwa worried kwa sababu wamekuwa wakitoa hizi rambirambi zinaenda kufanya mambo mengine kuliko kufikia wahanga. Kwa tunatarajia kwanza serikali itatoa mkono wa pole kwa hizi familia zote ambazo zimepata kupoteza ndugu zao, lakini pia na wale ambao wameokolewa wale 41. Serikali kama serikali itatoa mkono wa pole, lakini pia tunatarajia kupata takwimu ambazo zinaelezea tumepokea shilingi ngapi kama rambirambi ambazo Tanzania tunatoa na ambazo wadau wengine hata nje ya nchi wanatoa kuweza kuwafariji wafiwa, lakini na wale watu waliookolewa. Kwa ujumla wake tuweze kujua. Kwa mimi kama mwakilishi mpaka leo sijajua bayana. Je, ni milioni 1.5 sasa hivi? Maana mara kwanza ilikuwa 500,000, tukaona amesema milioni 1. Na hizi milioni 1.5 ni zile rambirambi, maana kama ni rambirambi katika milioni 300 ukitoa milioni moja moja kwa watu 230 tuseme ni milioni 230 kwa wale waliotoa rambirambi. Lakini wale 41 na wenyewe wakipewa ubani wa milioni moja moja sijui inakuwa ni milioni 41, kwa milioni 271 za wale ambao ni kwa zile ambazo zimetoa rambirambi. Tunataka kujua kama serikali imetoa nini. Na wananchi wengine wanaenda mbali, kuna kauli ile ambayo waziri mkuu alitoa kwamba zitatumika siku kurekebisha vivuko na nini. Kwa wanaanza kuwaza tena hizi za rambirambi ndio zinatumika kwenye vivuko. Kwa serikali inabidi ieleze umma kwa mapana yake kwamba tumepokea katika hii account ambayo tumetoa ya Nyerere NMB Kenyatta Road, tumepokea milioni kadhaa au bilioni kadhaa kama zitafika. Kupitia hii account ya Tigo Pesa tumepokea kiasi kadhaa, kwa pamoja zinakuwa kiasi hichi. Lakini pia hapa tumepokea na vifaa vingine ambavyo ni hivi. Na hizi zote tumeshazipeleka kwa familia kadhaa ambazo ndo zilipata majanga kwenye MV Nyerere. Lakini kia kama serikali napo tumetoa kiasi fulani kwa hizi familia ambazo zimepata matatizo. Na hii ndio inayotegemea.